Kwa hiyo sharti la kwanza tuwe na nia. An-niyatu shartun lisairi al-amal biha salahu wal fasadu lil-amal. Nia kwanza ndiyo sharti la matendo yote. Kwa hiyo nia ndiko ambako jambo linaweza likawa sawa au likaharibika. Ukiwa na nia mbaya, basi utaharibu ibada yako hii ya kusoma, hutopata thawabu. Kama unakuja kwa ajili ya kulinda ndoa tu, hutopata thawabu. Lakini kama unakuja lillahi, nikamjue Allah, nikamjue mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya maslahi yangu mimi duniani na akhera na maslahi ya wanangu. Kaa siku moja mwangalie mtoto wako huyu, mwangalie tu, alafu ifikirie jamii ambayo inamzunguka. Je, nani atakayefanikiwa kati yako wewe na jamii? Wewe utafanikiwa kumweka mtoto wako katika maadili au jamii itafanikiwa kumuondosha mtoto wako katika maadili? Kaa siku moja muangalie mwanao huyo mdogo uliyembeba, alafu jiulize hili swali, nani atakayefanikiwa? Mimi nitakaa naye hapa nyumbani baadhi ya muda, lakini kuna muda inabidi akacheze huko nje. Nani atakayefanikiwa kati ya mimi na jamii? Sasa hapa inahitajika juhudi. Wewe kama mama itambue nafasi yako kwa mwanao, ima wa kiume au wa kike, itambue nafasi yako na shindana na ulimwengu. Na sehemu ya kwanza ni kujitambua wewe mwenyewe kwanza ni nani na una wajibu gani kwa huyo mtoto wako. Ukizembea, basi jamii itamfundisha. Asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu, ulimwengu utamfunza. Sasa baadaye usije ukasema, wewe nguo gani unavaa hizo? Wewe ulimlea avae nguo gani tangu udogo wake? Mambo gani unafanya? Wewe ulimlea afanye mambo gani tangu udogo wake? Sasa hauwezi ukapanda muhindi leo leo ukakuwa leo leo na leo leo ukala. Maandalizi yanatakiwa mapema kabisa. Kama wataka sehemu upate mazao ya kutosha mazuri, andaa shamba lako vizuri, lihudumie shamba lako vizuri, utapata mavuno mazuri. Lakini ukiliacha ukategemea kwamba itajulikana mbele ya safari, ni kweli itajulikana mbele ya safari. Sasa hii pia ni faida kwako wewe na faida kwa mwanao huyo ambaye ni mdogo, haijui dunia bado, hajaanza kuiona dunia. Wewe mama unatakiwa umuonyeshe dunia kwa njia iliyokuwa ya sawa, na njia pekee wewe unatakiwa kwanza ujitese wewe, ili atakapofikia kiwango cha yeye kujielewa, wewe ndo uwe taa yake namba moja katika kumlea kwenye malezi mazuri. Na juhudi kubwa kwa mama inatakiwa kwanza kuwekeza katika elimu.